Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ngale Sports, tumekuja tena leo kwa mara nyingine, mara baada ya kuwa na mastori mengi kweli kweli ambayo tumekuletea leo hii. Kwanza kabisa nikwambie tu tumefungua WhatsApp channel ya Ngale Sports. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa salama_ngale, juu pale kuna link, nimekuwekea link ambayo inakuja huku YouTube, lakini pia nakupeleka katika WhatsApp channel ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuendelea kupa taarifa mbalimbali. Go and subscribe nao kama hujafanya hivyo, ama nenda ka subscribe kubonyeza alama ya kengele kwa upande wa YouTube kama bado hujafanya hivyo. Katika yale ambayo mengi makubwa ambayo yanaendelea kujiri katika mpira wa Tanzania, basi jambo la kwanza kubwa ambalo tunakwenda kutazama leo hii ni hatma ya mlinda mlango Musa Pinpin Camara, raia wa Guinea, nyota ambaye alijiunga na Simba lakini kwa msimu mzima akacheza tukimshuhudia akionyesha ubora mkubwa, lakini isivyo bahati akapata majeraha ambayo amemfanya kukaa nje kwa msimu mzima, na Simba wamelazimika kutafuta mlinda lango mwingine ambaye walisajili walinda mlango wawili. Wa kwanza alikuwa Yakubu Suleiman Ali ambaye ni Mtanzania kutoka kule visiwani Zanzibar, alikuwa akitumikia JKT Tanzania na alivyojiunga na Simba naye pia akapata majeraha ya kumweka nje kwa muda mrefu. Simba wakalazimika kwenda kumsajili Mahamadu Tanja Kasali, mlinda lango raia wa Guinea ambaye alikuwa I mean, raia wa Niger ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya AS Fan, klabu ambayo ilikuwa inamilikiwa na jeshi la huko nchini Niger. Niger ni moja ya nchi ambayo ilitoa timu ambayo ilikuja kusumbua katika michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutoa nyota ambaye aliwindwa sana na timu za Kariakoo. Hapa tunazungumzia timu ile ya USN Gendarmerie ambayo ilitengeneza mazingira mengi sana ama inaonyesha ubora mkubwa kiasi ambacho nyota wake walitamaniwa na timu kutoka Tanzania. Hatima ya Musa Pinpin Camara. Kwanza Kamara bado ni mchezaji wa Simba kwa sababu mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini kingine Kamara ametolewa kwenye mfumo lakini bado ni mali ya Simba. Kwa hiyo ametolewa kwenye mfumo kwa sababu kwa sasa sheria za nchi zinakataza timu kuwa na mlinda mlango ama kuwa na walinda mlango zaidi ya mmoja raia wa kigeni, lengo ikiwa ni kutoa fursa kwa wazawa ama wachezaji wa Tanzania kupata fursa ya kucheza pindi pengine hao magolikipa wanavyoumia. Na ndio maana ukienda katika timu zote ambazo zinatumia magolikipa wa kigeni, magolikipa wote waliosalia ni magolikipa wazawa. Ukienda kwa Azam FC unaangalia kuna Fofana, lakini magolikipa ambao wanafuata ni Aishi Manula, Zuberi Foba, hao wote ni wazawa. Ukienda Yanga kuna Djigui Diarra, wanaofuata wote Masalanga, Abutwalib Mshery, wote hao ni wazao. Ukienda kwa Simba mlinda mlango alikuwa Musa Kamara kabla ya Kasali, ambao alikuwa anamfuata alikuwa ni huyo Yakub Suleiman Ali, lakini pia Hussein Abel ambaye ni nyota wa zamani wa Tanzania Prisons pamoja na KMC FC. Alivyoumia Musa Kamara, Simba imemtafuta Mahamadu Tanja Kasali Jibo, na wanayofuata nyuma yake ni tumemuona zaidi kwa sababu ya hana majeraha, ndio mchezaji ambaye anasimama kama golikipa wa akiba. Hapa ninamzungumzia Hussein Abel ambaye amekuwa akipata nafasi mara chache mbele ya Mahamadu Tanja Kasali. Kwa hiyo sheria za nchi pia zinakataza ama zinatengeneza zimezuia matumizi ya golikipa zaidi ya mmoja. Ukienda kwa Singida Black Stars wanaye yule Amos Abasogi, lakini waliobakia wote kina Metacha Mnata ni wazawa. Kwa hiyo inakupa kiashiria tosha kwamba kwa msimu huu pengine magolikipa wengi wazawa watapata nafasi ya kucheza. Sasa turudi kwa Musa Pinpin Camara. Kama ambavyo nimekwambia ni mlinda lango wa Simba, ila ametolewa kwenye mfumo kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya sababu ambazo za lazima ambazo sisi kama nchi tumekubaliana kwamba sasa hakuna haja ya kuwa na magolikipa zaidi ya mmoja wa raia wa kigeni katika hilo eneo. Kwa hiyo akalazimika kutolewa kwenye mfumo. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni hatima yake. Je, kandarasi yake inavyoisha ama mwishoni mwa msimu huu ataachwa Kasali arudi Musa Kamara? Ndiyo maswali yaliyokuwepo. Sasa tuiangalie ipi tofauti ya Musa Kamara, ipi tofauti ya Musa Kamara dhidi ya Mahamadu Tanja Kasali. Kwanza wanatofautiana morfolojia, yani muonekano.
Huyu mwingine wote ni warefu, vimo vyao vinakaribia kufanana, tofauti ni sentimita chache sana, lakini wakaribia futi 6 kama ambavyo pengine criteria za magolikipa zinataka hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho Musa I mean, Mahamadu Tanja Kasali anamzidi Musa Kamara, umbo lake kujaa golini, yani umbile ama muonekano wa Mahamadu Tanja unajaa golini kwa sababu ana mwili ambao ni mnene, tofauti na Musa Kamara ambaye ni mwembamba mrefu. Lakini tofauti ya pili inakuja kwenye namna gani ambavyo wanafanya maamuzi yao miguuni. Kila mmoja yuko sawasawa, wanafanana. Musa Kamara amekuwa na uwezo mzuri tu kucheza mpira miguuni mwake na mara kadhaa amekuwa akiongezeka kama kuwa mchezaji wa ndani, kuongeza hadi ya namba katika eneo la katikati ya uwanja. Simba linufaika naye. Mahamadu Tanja Kasali anaweza kutumia miguu yake yote miwili, haswa ana power ya kushuti. Akiwa anapiga mpira, anapiga mpira wenye nguvu na unafika mbali, anaosha pengine kutoka kwenye nusu yao kwenda nusu ya timu nyingine. Ya changamoto kubwa ilionekana kuwa nayo Kasali ambayo pengine Musa Kamara hana ni namna ya kuwasiliana. Mahamadu Tanja Kasali hawasiliani vizuri, hayuko kwenye wakati mzuri kimawasiliano, na inaonekana anakuwa na maelezo fikra nyingi wakati anakwenda kufanya maamuzi, kiasi ambacho imekuwa ni gharimu timu kutokana na aina ya magoli ambayo amekuwa akifungwa. Lakini ukienda kuangalia baadhi ya mechi ambayo Simba ameruhusu magoli utakuja kuelewa hichi ambacho nakizungumza. Hajaonekana kuwa mbora sana kwenye mashuti ambayo amepigwa, pengine labda kwenye kuattempt kuzuia kufuta na mazingira mengine, kwa sababu magoli ambayo amefungwa ya mbali. Kwa mechi juzi tu FA amefungwa moja goli zuri sana katika mazingira ya kwenda kufuata mpira na mazingira mengineyo. Lakini ukirudi kwa Musa Kamara, kile tofauti kwake na huyu Mahamadu Tanja Kasali, yeye anapenda kufuatilia tukio hata kwenye mpira wa kutaka kuuacha upite, yeye anatamani kuendelea kuugusa mpira ili awe katika mazingira mazuri. So kwenye hayo mazingira unasema hao magolikipa wawili, hiyo tofauti yao nyingine. Lakini pia Musa Kamara anawasiliana vizuri, ana command. Huenda labda ugeni wa Kasali unamfanya pengine asionyeshe ile hali ya kucommand kwamba kuzungumza sana na vitu vingine, lakini kiuhalisia ama kiukweli ni kwamba sifa nyingine ya pili ama sifa kubwa ya mlinda mlango ni kuzungumza na walinzi wake, kitu ambacho Musa Kamara amekuwa akifanya hivyo, lakini kwa Kasali ameonekana kama vile anakauoga fulani hivi, huenda labda kwa sababu ya ugeni, huenda labda anahitaji muda mwingi wa kuzoea, lakini pia safu ya ulinzi ya Simba imekuwa ikibadilika mara kwa mara, hali ambayo inapelekea pengine muda mwingine asijue apite wapi atokee wapi, ama kuzungumza na Rushine De Reuck ni hivi, kuzungumza labda na Ismail Ture ni hivi, au labda kuzungumza wakati mwingine na walinzi wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Simba kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu kwamba Simba kwa msimu huu imefanya mabadiliko katika baadhi ya maeneo ya ulinzi kutokana na changamoto za kimajeraha. Lakini tulishuhudia Wilson Nangu akicheza, lakini pia amecheza ama amepata nafasi ameweza kaanza mwanzoni tu mwa msimu akaumia. So ukirudi kwa Musa Kamara, yeye anawasiliana vizuri na changamoto yake kubwa ni hiyo kwamba anataka kufika mpaka mwisho matokeo, kitu ambacho tayari inaonyesha wakati mwingine imekuwa kigharimu timu. So swala la kutokea, swala la matumizi ya miguu, wamekuwa na wakati bora tena. Kasali miguu yake yote miwili inafanya kazi, ila kuzungumza ama amekuwa bubu kiasi ambacho imekuwa changamoto. So kipi ambacho Simba wanafikiria kukifanya? Wapo ambao wanasema Simba wanawaondoa magolikipa wote wawili na kutafuta golikipa mwingine, kwa maana ya kuondoa Musa Kamara na kumpata ama na kumuondoa pia na Jibrila Kasali ili wapate golikipa mwingine wa kigeni. Lakini je, swali, huyo golikipa ni yupi? Swali lingine, je, huyo golikipa ni nani? So ukiangalia kwenye hayo mazingira unaweza kuona kwamba Simba kama wataamua kufanya hivyo, maana yake watengeneza mazingira ya mlima mrefu kupanda ili kupata kile ambacho wanakihitaji. Lakini option nyingine ambayo ilikuwa ya karibu zaidi ni ya kumchukua ama kumrudisha ama kumpa majukumu Musa Pinpin Kamara akiwa amepona, kwa sababu amerudi katika viwanja vya mazoezi kuendelea kuwa na wakati mzuri. Mtazamaji wa Ngale Sports, tumezungumza mambo mengi sana. Moja ya kitu cha msingi ni kukumbushe tu kwamba tumefungua channel ya WhatsApp. Nenda kwenye link yangu ya Instagram pale salama_ngale, kwa link nimekuwekea WhatsApp, lakini pia link ya YouTube huku upate taarifa nyingi zaidi za michezo. Kitu kingine usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, Waambie na wenzio kwamba Ngale Sports imekuja na muonekano mpya na nguvu mpya na kasi ya ajabu zaidi. Bye.